Hit them up with this one.
This week on Billboard US Afrobeat Chart, chart ambayo inajumuisha kazi 50 kutokea pa Afrika. Nafasi ya 50 ni single inaitwa Don't Call Me, hii ni Lil Kesh pamoja na Zinoleesky. Nafasi ya 49 ni Rema kupitia albamu yake Rave and Rose ameweza kuingiza kazi mpya inaitwa Joe, lakini pia ameshika nafasi ya 48 Rema kupitia single inaitwa Dirty. Joe and Dirty ni kazi zote ambazo zinapatikana kwenye hii albamu yake ya kwanza. Ruger na single ya Dior ipo nafasi ya 47 na inaonyesha inashuka. Wizkid kupitia single inaitwa True Love ameshika nafasi ya 46. Hili ni igizo jipya. Track number 45 on Billboard US Afrobeat Chart, Addicted, single ya Rema. Hii ni kazi mpya pia kuingia, yani ni new entry. Burna Boy na single ya Gbona ambayo ilitoka way back takriban zaidi ya miaka mitatu iliyopita inashika nafasi ya 44. Nafasi ya 43 ni Tems na single inaitwa The Key. Nafasi ya 42 ni Rema One More Time kupitia single inaitwa Dumebi. Hii ni kazi ambayo ilitoka mwaka 2019. Nafasi ya 41 ni Buju na single inaitwa Italy. Nafasi ya 40 ni single inaitwa Sempe ya RAX. Pour Me Water, single ya Kizz Daniel inashika nafasi ya 39. Joro ya Wizkid inashika nafasi ya 38. Love Don't Cost a Damn ya Magix inashika nafasi ya 37. Hizi kazi tatu ya Joro ya Wizkid, Pour Me Water Kizz Daniel na Love Don't Cost a Damn, kazi zote hizi tatu zinaonyesha kushuka. Nafasi ya 36 ni Love single ya Rema. Hili tunasema ni new entry, yani igizo jipya. Divine single ya Rema pia imeingia hapa. Kazi zote hizi zinapatikana kupitia albamu yake Rave and Rose na haina muda mrefu sana tangu kutoka kwake, lakini tayari takriban mpaka sasa nimezitaja ngoma 4 mpya ambazo zimeweza kuingia kwenye chati hii ya Billboard. Nafasi ya 34 ni single ya Timaya inaitwa Cold Outside. Nafasi ya 33 ni single ya Olamide inaitwa Infinity. Nafasi ya 32 ni single ya Rema pamoja na Six and Rack Hold Me. Hii pia inapatikana kupitia albamu yake Rave and Rose, so ni track number 5 ambayo tayari nimekwisha kutajia tangu tuzitaje kazi mpya za Rema ambazo zimeingia kwenye hii chart mpya ya wiki hii. Rocking single ya Zinoleesky imeshika nafasi ya 31 kwa wiki hii. High single ya Adekunle Gold na Davido imeshika nafasi ya 30. Nafasi ya 29 ni Ida Banton featuring Kizz Daniel pamoja na Tiwa Savage, single inaitwa No Wahala ipo hapo nafasi ya 29. Nafasi ya 28 ni Ginger single Wizkid pamoja na Burna Boy. Nafasi ya 27 ni Understand single ya Omah Lay imeshika nafasi ya 27. Down Flat ya Kevin Boy imeshika nafasi ya 26. Nafasi ya 25 ni Ballon d'Or single Burna Boy akiwa na Wizkid. On the Low single ya Burna Boy ipo nafasi ya 24. Nafasi ya 23 ni single 4 ya Davido. Hii kazi pia ina takriban miaka 4 tangu kutoka kwake. Crazy Things single ya Tems ipo nafasi ya 22. Darko featuring Black Sherif na single inaitwa Always wapo hapo kwa nafasi ya 21. Nafasi ya 20 ni Tems na single inaitwa Replay. Nafasi ya 19 ni Roger pamoja na Sarz Mona Lisa. Nafasi ya 18 ni Damages ya Tems. Nafasi ya 17 ni No Wahala ya Ed Banton. Sip single ya Joeboy ipo nafasi ya 16. Nafasi ya 15 ni Rema na Sound Jazim. Nafasi ya 14 ni Baddest Boy Skiibii pamoja na Davido. Nafasi ya 13 ni Omo Ope ya Asake pamoja na Olamide. Nafasi ya 12 ni Ye single ya Burna Boy. Nafasi ya 11 ni Emiliana single ya CKay. Nafasi ya 10 ni Ameno Amapiano Yuana Bamba, hii ni ya Goya Mena pamoja na Neptunes, so imeshika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Feud single ya Tems pamoja na Brent Faiyaz. Playboy single ya Fireboy DML ipo nafasi ya 8. Hii ni kazi mpya pia kuingia kwenye hii chart na ni wiki yake ya kwanza. Calm Down single ya Rema ipo hapo nafasi ya 7. Single ambayo imeshika nafasi ya 6 ni Finesse ya Pheelz pamoja na Buju. Nafasi ya 5 ni Attention Omah Lay pamoja na Justin Bieber imeshika nafasi ya 5. Free Mind ya Tems ipo nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Essence single ya Wizkid pamoja na Justin Bieber and Tems. CKay na Love Nwantiti ameshika nafasi ya pili hapo, na hii ni kazi ambayo imeshushwa kwenye wiki ya kwanza, kipindi ambacho chati hii imeanza kuachiwa rasmi ilikuwa ikishika nafasi ya kwanza, so kwa sasa imeshuka kwa nafasi moja, ipo nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni Peru single ya Fireboy DML na Ed Sheeran, na hii ni wiki yake ya pili. So Billboard US Afrobeat Chart kwa wiki hii, wiki ya pili tangu kuanza kwake, chart ipo hivi, tracks 50, lakini zote ni za wasanii wa Nigeria. So huenda sasa hapa tukaanza kuamini kwamba hii ni chati ya kimuziki Wasanii pekee wa Nigeria na huenda ijumuishi wasanii mbalimbali kutokea hapa African kwenye mataifa tofauti tofauti. Ngoja tuone kadri muda ambapo unaenda, uachiwaji wa kazi na kadhalika. Pia maybe tutakuwa na la kusema mwezi mzima ukiwa umepita, yani kwenye wiki 4, chati hii ikiwa dominated na kazi ya kimuziki kwa Nigeria pekee. Hii hapa ni SNS Management.